Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete inawatafuta wazazi wa mtoto waliyemtelekeza hospitalini hapo mwaka mmoja sasa tangu mwezi Septemba mwaka jana akitokea mkoani Singida. Mtoto huyo mwenye umri wa miaka 13 alipelekwa kutibiwa moyo na shangazi yake aliyetoweka baada ya kupangiwa upasuaji. Kabla ya kutoweka, shangazi huyo pamoja na baba mzazi walipinga mtoto huyo kufanyiwa upasuaji, hali iliyoilazimu taasisi ya moyo kwenda mahakamani na kupewa idhini ya kufanya upasuaji Septemba mwaka huu. Mwandishi wetu Estabela Malisa amefanya mahojiano mahususi na mtendaji mkuu wa taasisi hiyo.
Akiwa ameletwa hapa kwa tatizo la moyo. Sasa nafikiri dhana shangazi yake alikuja nayo kwanza kwamba tutaandika vidonge na kumruhusu kurudi nyumbani, lakini baada ya uchunguzi wa kina tukagundua kwamba ana tatizo kwenye moja ya valvu zake zimeharibika. Kwa hiyo tukamshauri shangazi, kwa sababu alikuwa amemwacha hapa na wakati huo alikuwa na miaka 13, kwamba operation itahitajika, na tukamtajia kiasi ambacho kinahitajika kwa ajili ya operation ile. Akasema ngoja akashauriane na mzazi wake, tumpe ruhusa arudi nyumbani. Na kufatana na mtoto ni kwamba chansi kubwa ilikuwa ni kwenda kuolewa. Kwa hiyo hatukuona ni jambo la busara sana, kwa sababu mtoto kama yule mwenye tatizo kama lile ni kwamba akishika ujauzito ni chansi kubwa atapata kifo. Lakini wakati huo mwanasheria wetu wa taasisi Dr. Maulidi akaanza process na mahakama. Kwa kifupi tukapata kibali cha mahakama tarehe 4 mwezi wa 9. Hapo katikati mzazi alipiga tena simu kwamba usifanyiwe operation, na ukifanyiwa operation wewe sio mtoto wangu tena. Sasa sisi baada ya kupata tu kibali siku ile tarehe 4, tukaona hapa ni afadhali tumkimbize theater, vinginevyo akikata rufaa tutakwama tena. Kwa tarehe 11 tulifanikiwa kumfanyia operation vizuri ya mwezi uliopita.
Na baada sasa ya kumwacha hapa, hatua gani zaidi mnazozichukua ili binti huyu aweze kuondoka katika hospitali hii?
Ndio tunafanya utaratibu na ustawi wa jamii wizarani kuangalia kwamba mtoto atakwenda wapi kutoka hapa, kwa sababu na yeye sasa hivi amekuwa mkubwa kidogo, kurudi nyumbani hataki.
Huoni kama hawa wazazi labda wanaogopa kuhofia kuna deni au watakuwa wanadaiwa kuhusiana na gharama za matibabu ya huyu mtoto?
Strategy, shirika la bima lilimgharamia kamili, lilitoa milioni 10 kwa ajili yake, kwa ajili ya operation pamoja na chakula anapokuwa hapa. Huyu mtoto hawana sentano watakayodaiwa, na kiuhasa wakija mapema ikipigwa hesabu hizo, kwa sababu zile hela milioni 10 zilitolewa kwa ajili ya mtoto. Kwa chochote kilichobaki ni kabla hajaondoka ni wao watapewa.
Unaambiaje sasa wazazi kama mawasiliano tayari wameshakata? Unawaambiaje wazazi wakiwa wakisikia taarifa hii na wazazi wengine wenye tabia kama hizi?
Kubwa mzazi kama atakuwa ametusikia, mimi ningeomba angekuja tukampa maelezo ya kina kitu tulichokifanya na jinsi mtoto wake maisha yamebadilika kwa sasa hivi. Alikuwa hawezi kucheza, alikuwa hawezi kukimbia, sasa hivi anapanda ngazi juu chini mchana kutwa hapa, kwa sababu bado mdogo. Naongelea mtoto mwenye miaka 13.